Ndiyo. Tajiri, nimekuletea nyumba hii hapa, shilingi 200,000 kwa mwezi. Hii nyumba ipo Kihonda Mizani hapa, shilingi 200,000 kwa mwezi. Uko peke yako ndani ya geti. Ina vyumba vitatu, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko, pia ina choo public. Hii ndo sebule yetu kama unavyoiona tajiri yangu, sebule kubwa ya kisasa kabisa. Ina tiles, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Hii ni sebule.
Idi Santos.
Sebule kubwa nzuri. Hii ni dining yetu bosi wangu. Hii nyumba ipo Kihonda Mizani hapa, Mizani ya zamani. Ina tiles, gypsum, dirisha aluminium, kioo, shilingi 200,000 kwa mwezi. Nyumba haina kipengele. Hili ni jiko, sehemu ya kupika madikodiko, mita umeme ya kwako, mita maji ya kwako. Kama unavyoona hilo ndio jiko letu. Twende vyumbani bosi wangu. Kondo cha kwenda chumbani hivi kama unavyoviona. Kichumba cha kwanza nacho kina tiles, gypsum, dirisha aluminium, kioo bosi wangu. Chumba kikubwa kizuri kama unavyokiona bosi. Shilingi 200,000 kwa mwezi, nyumba ya vyumba vitatu, chumba kimoja master, sebule, dining, jiko, choo public. Hiki ni chumba chetu cha pili,
Le président Fatshi Béton.
chumba kikubwa kama unavyokiona, kina tiles, gypsum, dirisha aluminium, kioo. Vyumba vyote vina feni juu bosi wangu,
Zinda bangondo zinda. Osebenza zinda. Mama lia bangondo lia.
na feni hiyo hapo safi. Tunaenda katika chumba chetu cha tatu. Hii ni chumba cha tatu, chumba master, nacho kina tiles, gypsum, dirisha aluminium, kioo, nayo ina feni juu kama unavyoona. Hii nyumba bosi wangu haina kipengele. Kipengele uje nacho wewe tajiri yangu. Choo chetu hichi hapa kizuri cha kisasa. Nyumba ya vyumba vitatu, shilingi 200,000 kwa mwezi, ipo hapa Kihonda Banana. Tunapokea kodi miezi mitatu kuanzia. Nyumba ina kipengele peke yake ndani ya geti. Nje kuna eneo kubwa na kuna banda unaweza ukafanya ukafugia.
Kaya Kaya Musha.
Tajiri yangu, ukichelewa uikuti. Nyumba hii nzuri, ukichelewa uikuti. Ngoja nikuonyeshe choo public cha kwa ajili ya wageni. Choo bafu, choo na bafu kwa ajili ya wageni hivi hapo. 200,000 kwa mwezi. Kihonda Mizani ya zamani. Haiko mbali na barabara. Peke iko ndani ya fence. Bora banda la kufugia hilo hapo, la kufuga kuku wako. Fence yote hii, parking yote inakuhusu wewe. Kuna fence huku. Kote kuna kuhusu wewe tajiri yangu, kote huku.